Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kile kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiri kwa hamu sana ni tamko la dada wa taifa Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Yeah, of course. Unajua ni siku toka ya sivi ni siku ya leo ni siku ya tatu eh?
Leo siku ya tatu toka ile gumzo.
Toka hiyo issue ianze kuongelewa sana mitandaoni. Na watu walikuwa wanasubiri, watu wengi wameshaongea na walikuwa wanasubiri Mange Kimambi kwa sababu ni mtu ambaye kidogo huwa haya mambo anafafanua kiundani zaidi.
Yeah.
Walikuwa wanataka kujua Mange Kimambi ataongea nini. Lakini
Unajua watu walikuwa wanasema hii Mange Kimambi bado kalala au hana bando, kwa sababu yeye ndo anaweza akatuambia ukweli kuhusiana na hivyo kitu, na kweli kafunguka magazeti yake yale.
walikuwa wanaulizana. Akatuambia kila kitu akakiweka wazi. Yeah, of course kaongea kama kawaida yake, asingeweza kukaa kimya. Yaani issue kama impite alafu asiongee kitu chochote, basi ingekuwa labda tungeamini huenda akakatazwa na Mondi na akapewa chochote ila asiongee.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Bwana, iko hivi, Mange Kimambi hapa ameweza kuposti interview zote.
Okay.
Kaposti interview ya Baba Diamond, akaposti interview ya Dida na Mama Diamond, akaposti interview ya Dida tena alikuwa anamuuliza Mama Diamond hiyo hiyo, lakini vile vile akaposti interview ambayo kafanya bibi wa Diamond,
Yeah. Bibi Diamond kwa upande wa babake ambao
wa baba, mama yake Salum Nyange.
okay.
Huyu ni mama yake Salum Nyange, mama yake babake mzazi.
Ni mzazi kabisa nani wa Salum.
Si ndio?
Okay, nikajua nimeona kama nilikuwa nimemwona mdogo mimi kasema labda nimeona mdogo.
Yaani huyu ni bibi yake halali kabisa. Si mjini ndugu yangu, watu wengi wanasema hivyo.
Sasa
Wanasema mbona bibi mdogo bwana sijui nini.
si ndio hivyo yani, hata mimi kama vile mama Dangote tu ni hatari
Mjini ndugu yangu. Huyu ndo mama mzazi wa baba mzazi wa mtoto Diamond Platnumz, ambaye ni Salum Nyange.
wa baba mtoto ambaye ni Salum Nyange.
Sasa ni kwamba Mange Kimambi baada ya kuposti hizo interview akaja akaandika huu ujumbe kwamba naombeni mumzoom huyu bibi. Yaani kafanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, ni copyright ambaye ni Nasibu Junior.
Kwa huyo bibi.
Unaona hadi kuanzia kwamba mkimzoom vizuri amefanana na Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, copyright.
Yaani kuanzia mbali sana. Mkiangalia huyo bibi vizuri kabisa na Nasib Junior, okay?
Anasema najua mlikuwa mnasubiri tamko la dada wa taifa. I say, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya sana. Kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya sana.
Hana la kuongea. Okay.
Nasema kweli mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia habari kama hii. Yaani katika ubuyu niliowahi kuletewa mara nyingi mno nikapuuzia, basi namba moja ni huu. Yaani nilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya Kinigeria. Nasema kimoyomoyo, huyu chizi nini? Eti sio baba yake? Eti Ricardo Momo ni kaka yake? Yaani hakuna watu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari.
Okay.
Kwa dada wa taifa anasema hizi habari yeye alikuwaga, yani alizipokea muda mrefu sana.
Alikuwa nazo kitambo sana, lakini ilikuwa issue ya kuamini, je, wanachokiongea watu ni ukweli?
Alikuwa anaona wapuzi sana.
Alikuwa anasonya ki Nigeria.
Anasema anyway, issue iko hivi, hii story sio siri kwa wanafamilia na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiri reality show ndo waimwage, ila Esma ndo akaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo Momo anatembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo Momo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi tu na sio mengineyo. Isingekuwa Esma kuharibu juzi, basi wala wasingeliongelea mpaka wangefanya reality show yao.
Okay.
Kwa kumbe walikuwa wamepanga kwenda kwenye reality show.
Ndo ile kwa Diamond toka zamani sana walipromote zamani sana. Wakawa wasema tunataka tuanze kuonyesha reality show yetu, maisha yetu halisi, nini kila kitu, kina mama, familia yangu kiujumla. Lakini mpaka sasa hivi ni miaka karibia mitatu toka ameanza kuongea Diamond hilo swala, lakini mpaka sasa hivi kitambo sana.
Kumbe long time.
Nishasikia kabisa alikuwa anatangaza nini.
Huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba anasikia Diamond ana mdogo wake wamefanana kindakindaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show hiyo. Nasikia Esma ugomvi wake na huyo malaika ni wivu wa Diamond Platnumz. Nasikia Diamond anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia.
Mke wa Ricardo Momo.
Mke wa Ricardo Momo.
Ndio maana hata kipindi kile kwenye ile ya ilikuwa ni nanili Romy Jons ana launch album yake. Diamond aliingia naye pale. Watu wakaanza kusema hivi, Diamond ana mtoto mpya, kumbe ni mke wa Ricardo Momo.
So anasema kwamba anampenda sana. Kutwa anamsifia kwamba aisee, umebarikiwa.
She mzuri.
Shemu mzuri. Na kuna sherehe hapo nyuma Diamond aliingia na huyo Malaika, nadhani ndio hiyo sasa, sio?
Ndio hiyo ya sure.
Waliingia na Malaika ukumbini. Unaambiwa Esma alinuna balaa. Malaika alipofungua duka, Esma akadhani Diamond ndo kamfungulia. Akampigia simu Malaika na kumwambia, naona mpaka Diamond kakufungulia duka sasa. Wewe ni shemeji au ni shemeji kula? Yaani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni sababu ya Diamond anavyompenda huyo shemeji yake. Malaika hakutaka kwamba hakutaka tu kumzungumzia Diamond kwenye hiyo story. Esma wivu anaamini kwamba Esma wivu wake anaamini Malaika anatembea na Diamond Platnumz.
Hatari. Mambo mazito sana.
Anasema na kuna siku Diamond aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe, unaambiwa. Hii story sina nayo wasiwasi kabisa. Beef lao ni Diamond na sio Msizwa. Esma akaona amharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Esma bwana anamuita Ricardo Momo Zoba. Sasa kuna mwanaume Zoba zaidi ya Petimani. Mitusi yote ile, lakini Petimani karudi na wanaishi wote kwenye nyumba aliyopanga Msizwa.
Kwa maana yake wamesharudiana.
Wanarudi wako wanaishi wote Sinza.
Unajua hata nani Malaika mwenyewe akasema kwamba asifiche, wamesharudiana, tunafahamu wamerudiana na ameachana
So asitake kuniharibia kwa sababu yeye akapata kisingizio eti ni kwa sababu ya Malaika ndo nimetoka kwa nani, kwa Msizwa.
Kwa Msizwa.
Unaona? Wacha tuendelee. Mange Kimambi anasema kwenye ishu mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Angemweleza kwanza mzee Abdul kabla ya jamii.
Kweli hata ndo hicho kikubwa wanachokiongea watu wengi sana. Angemwambia yule mzee na akamwambia bana iko hivi na hivi, au angeitana wenyewe akayazungumza ili mzee kidogo ajiweke kando, bila maneno kama haya ambayo yamesambani.
Kwamba bwana, mimi labda nilikuwa sijakueleza ile swala toka zamani, lakini nimeona tu kwamba kwa nini tuendelee kukuficha?
Yeah.
Kwa nini niendelee kukuficha? Bwana, mimi nimeamua kukuweka wazi kwamba huyu Nasibu sio mtoto wako.
Okay.
Nasibu ni mtoto ambaye nilimpata kutoka kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine
Lakini sasa Mama Diamond, kutokana na maelezo ya Mama Diamond unagundua kwamba hakuna haja kumweleza Baba Diamond kwa sababu anajua yule mtoto sio wake, na Mama Diamond anasema nilikuja pale na mimba, na yule Baba Diamond na Libs Abduli alinipokea nikiwa na mimba na akaikataa mwenyewe kwamba hii mimba sio yangu.
kwamba Lakini sasa alikuwa yeye alikuwa anaamini kwamba yule mtoto ni wa kwake. Ndio maana
Alikuwa anaamini mtoto ni wa kwake baada labda ya kupata utajiri.
nani mzee.
Lakini kwa sababu Mama Diamond anasema alimkataa kuanzia mwanzo na yeye alikuja pale na mimba.
Lakini tena maelezo unaona maelezo ambayo changana na ya mzee.
Yaani kwa maneno ya Mama Diamond. Si ndio maelezo anachengana.
Kwa maana yake mzee alikuwa anajua vingine, anajua vingine.
Mama Diamond anajua vingine. Mama Diamond anajua huyu mtoto, hata mzee yule anajua sio mtoto wa mzee, anaamini mimi huyu ni mtoto wa
Anajua. Lakini mzee anasema yeye ni mtoto wangu.
which and which.
Hatari sana. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo maana yake nani anasema Mange anasema Peti nani Esma anamuita Ricardo Momo ni Zoba. Wakati nani Zoba kati ya Peti na jamani watu wana mambo kwamba
Kwa hiyo kwamba kurudiana na Peti, kurudiana na Esma watu wanamuita Zoba.
wanamuita Zoba kwa sababu wanaomba matusi yote, umetukana, usimefanyeje, umedhalilishwa, mwisho wa siku mapenzi yale, unajui mtu alikuwa anateseka kiasi gani.
Lakini yale ni mapenzi.
Kwa bora kapata faraja yake, asivyo anaishi na mtu wake kama wanaishi wote kweli. Si burudani.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.